Mwanamke anaposali au anapoongea katika hadhara
Au anapohutubu bila shaka, bila kufunika kichwa,
bila ya kufunika kichwa chake,
yuaibisha kichwa chake.
mpatie. Hiyo ni andiko ndani ya Biblia inasema mwanamke anaposali au anapohutubu anatakikana afunike wapi? Afunike nini? Kichwa.
Unaona jamaa ana nidhamu, aendi kusalimia wahadhira na ngoja achukuliwe VIP.
Na ukienda kanisani ukakuta wewe umefunika kichwa kama wanawake wa Kiislamu, ukafunika kichwa, watasema umekuwa dini gani? Watasema umekuwa dini gani? Ha?
Kwa Uislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani? Inataka uwe Muislamu. In short, Biblia mafundisho yake yote imefundisha Kiislamu, Kiislamu. Hata kutawala imetajwa ndani ya Biblia. Kitabu cha Yohana 2:6, sikiliza hiyo andiko. Kisha utayarishe swali sasa, uniulize hiyo swali, swali ngumu itushinde kujibu mpaka tukue Wakristo. Swali ngumu kabisa tayarisha, ambayo sisi iwe ni ngumu kuijibu, tuwe Wakristo saa hii. Tayarisha swali nzuri ya kuuliza mwalimu wa Kiislamu, mpe wewe usikize hiyo andiko.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Yatufundisha nyumbani ni kama tu.
Okay, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kanisa yako?
ACK, Anglican Church of Kenya.
ACK, Anglican Church of Kenya. Nini maana ya Anglican?
Maana Anglican. Mwalimu, hiyo sitaki kujibu.
Wewe umesema unaenda Anglican Church of Kenya.
Naam.
Nini maana ya hiyo neno Anglican?
Siwezi kujibu. Jumano wanataka tubishane na mimi, kubishana sijui.
Si uifundishe.
Nimeridhika na dini yangu Kristo, sitaki elimu yoyote tena zaidi hapo.
Dini yako inaitwaje?
Mkristo, nimeridhika nao na sitaki elimu yoyote zaidi hapo.
Unamwamini Yesu?
Naam.
Unamwamini Yesu?
Naam. Yesu wa Biblia.
Mimi nisikize kidogo.
Naam.
Mimi ni Muislamu na mimi namwamini Yesu vile vile.
Naam. Mhm.
Na mimi ni Muislamu kama Yesu.
Naam.
Ikifika siku ya Ijumaa, kwa kuwa mimi ni Mkenya na wewe ni Mkenya, si ni kweli?
Naam. Ni kweli.
Wewe ni Mwafrika na mimi ni Mwafrika, si ni kweli?
Naam.
Ukristo tumeletewa na wazungu na Uislamu tumeletewa na Waarabu, si ni kweli?
Naam.
Ni dini mbili zimekuja hapa.
Mm.
Moja imetoka hapa jirani yetu Middle East, Asia, sawa eh?
Mm.
Na nyingine imetoka Amerika ama Europe, sawa eh? Kwa sababu kama imeletwa na British wanatoka Europe, si ni kweli?
Ndio. Naam.
Kwa kuwa tumeletewa hizi dini mbili, nikifika Friday msikitini nasikia Yesu alikuwa ni Muislamu. Nikipita karibu na church Sunday, mimi yule yule tu Mkenya, Mwafrika kama wewe, nikipita karibu na church nasikia Yesu ni Mkristo. Kweli ama uongo?
Kweli.
Huku Friday Waislamu wanasema Yesu ni dini gani?
Muislamu.
Na huku Sunday Wakristo wanasema Yesu ni dini gani?
Mkristo.
Kwani kuna Yesu ngapi?
Mwalimu, nimesemaje?
Nisikize, tunaongea tunafaidishana.
Unajaribu kuniingiza.
Nasema hivi, sio na kuingiza.
Siko
Ngoja usikuwa program.
tayari kubishana maneno kama hayo.
Nasema hivi, hatubishani.
Uliniita, ulisikiza mwalimu.
Nasema
Naam, naam.
Omondi. Unajua sio lazima ukae uzungumze, hata unaweza enda, sio must.
Ndio, na wacha niondoke.
Unaelewa? Hapa nasema hivi, nasema msikize Mungu anasemaje.
Uliniita kujua jina langu na nimekuambia na dini langu mimi ni Mkristo na nimeridhika.
Mpe huyo 1:18 Isaya. Sikiliza maneno ya Mungu kwanza. Haya tunayoongea ni kusaidiana ili tupate ufalme wa Mungu. Usiende motoni na mimi siende motoni.
1:18 nasema,
Tuzungumze maneno ya Mungu. Soma Isaya 1:18.
haya njooni
Mungu anaongea sasa, anasema haya njooni
tusemezane, asema Bwana.
tusemezane, asema Bwana. Mpe. Mungu anasema njooni, kisha tufanyaje?
Tusemezane.
Kwa hivyo mimi na wewe tukisemezana ni kwa amri ya nani?
Maneno hayo yameandikwa katika kitabu gani? Biblia ama Qur'an?
Kabisa, Biblia.
Sawa, ni sisi kama Wakristo ndio tumeambiwa tusemezane. Hakuna mahali imeandikwa kwa Qur'an.
Wakristo wasemezane na Waislamu.
Haijasema Wakristo wasemezane, imesema hivi, mpe huyo 17:11 Matendo ya Mitume.
Sijaona. Iko kwa kitabu gani kwanza?
Sikiliza hayo maneno
17 ngapi Matendo mwalimu?
11 inasemaje?
17:11 inasema hivi: watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakachunguza maandiko kila siku
Endelea. Wa moyo, endelea. Mpe. Wanayachunguza maandiko kila, mpe amalize.
Kila siku.
Wanachunguza ili wafanye nini?
waone kwamba mambo hayo
Waone kwamba mambo hayo ya masala ya Waislamu, masala ya Wakristo, masala ya Yesu kuwa dini gani, waone mambo hayo.
ndivyo yalivyo.
Mpe. Kumbe tunafaa kuchunguza maandiko tuone kuwa yale mambo tulionavyo ndivyo yalivyo.
Wenyewe Wakristo wengi wasomangi. Haki ya Mungu. Hiyo ni shida unajua. Alafu pia utapata hata vijana wanajadiliana kwa Waislamu, hata wengi wasomangi.
Kweli uongo? Kweli uongo? Si ni Biblia hiyo?
Ni Biblia.
Na bado Biblia inasema jirani anafaa mpate.
Kama juzi nilipatana na Mkristo akisema,
Kitabu cha Mithali 18:11.
Mithali 18:11.
11.
Mithali 18:11 inasema hivi mwalimu, 18:11, mali ya mtu
Kitabu gani? 18:17 enda.
sawa, ajiteteaye kwanza
Ajiteteaye kwanza
huonekana kuwa ana haki,
huonekana kuwa ana haki,
lakini jirani yake
lakini jirani yake ambaye ni mimi Muislamu
huja na kumchunguza.
mpe. Unaona haya maneno eh? Kwanza tumeruhusiwa tuchunguze maandiko.
mwingine alikuwa anasema
Pili, tumeambiwa kuna majirani wenu, majirani zenu ambayo sio imani yenu, wanakuja wanayachunguza.
Adamu Hawa alikuwa na bibi mwingine isipokuwa na Hawa. Nilishangaa.
Kweli uongo?
Hii pia Lilian Lilian
Si mimi na wewe ni majirani?
Hiyo ni maoni yako.
hiyo hiyo.
Ni Biblia.
Sasa sijaona mahali imeandikwa kwa Biblia Waislamu ndio wameambiwa tuchunguze.
Sasa ingia.
Mimi sasa siwezi kubaliana.
Kwani ngoja, wewe jirani yako ni nani?
Jirani yangu
Si ni Muislamu?
Ingia ni record. Aki nihurumie leo. Maandiko ya Wakristo inazungumza Waislamu.
Si ni Muislamu? Kisha kitu nyingine, Yesu unafaa kumkana mbele ya watu.
siwezi mkana mimi
Sasa mbona usimtangaze Yesu mbele ya watu? Huenda watu wakawa Wakristo kama wewe.
mbeleni
Mimi ninavyoamini, naamini Yesu. Mimi kwa imani yangu naamini Yesu ni Muislamu kwa sababu nimeenda mosque. Na wewe unaamini Yesu ni Mkristo kwa sababu umeenda wapi?
kanisani.
Ndio maana tumeweka hapa Biblia na Qur'ani tujue njia ya haki ni gani. Sawa sio sawa?
Ni sawa lakini
Tumeweka Biblia juu ya meza na tumeweka Qur'ani juu ya meza ili tuyachunguze mambo hayo kama ndivyo yalivyo.
ni sawa.
Tukishayachunguza tupate njia iliyo kweli.
Ni sawa mwalimu, nimekusikia, lakini kama nilivyokuambia mbeleni, mimi nimeridhika na elimu yangu ya Ukristo na sitaki elimu zaidi hapo.
Elimu unayo ya Kikristo?
Yaani ile nimesoma Sunday school.
Ngoja, unayo una? Ngoja, nauliza unayo elimu ya Kikristo una?
Mwalimu, mimi naomba ni hapa, siko tayari kubishana kwa maneno ya Yesu.
Nauliza hivi, utaondoka sina shida na nasema hivi, hatukulazimishi. Nauliza hivi, elimu ya Kikristo unayo huna?
Kwa ajili unilazimishi basi nipe nafasi niondoke.
Na umesikia hilo?
Siko tayari kufanya, siwezi.
Umesikia nimekuuliza nini? Elimu ya Kikristo unayo huna?
Sitajibu maneno yako.
Nauliza elimu unayo huna? Oh. Haya basi, umejua kweli Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu na Ukristo sio dini ya Mungu. Kama unayo elimu kaa hapo utufundishe. Anasema elimu anayo na microphone imekuwa moto. Hebu Waislamu mkono juu. Kisha hiyo kiti ni ya Wakristo eh? Mtu asikae hapo, ni ya Wakristo hiyo kiti. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu, Waislamu, Muslims. Haya chini. Christians wanaompenda Mungu. Christians. Christians who love God. Kuna dada yangu mgeni hapa. Njoo dada nikusalamie. Mungu akubariki. Njoo, njoo kidogo. Mpisheni. Dada yangu, habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Amy.
Muislamu, Mkristo?
Wazazi Waislamu lakini mimi Mkristo.
Oh, wazazi wako ni Waislamu na wewe ni Mkristo. Very interesting eh? Hii ni mkutano wa amani ya Waislamu na Wakristo kukaa pamoja na kuzungumza maneno ya Mungu. Ni sawa tukae pamoja Waislamu na Wakristo waongee maneno ya Mungu ama tusikae pamoja?
Ni vyema tukae pamoja, lakini mimi saa hizi muda hainiruhusu.
Basi mimi kuna kitu kimoja tu nataka unisaidie. Kiti iko pale, dakika 2 kisha utaondoka. Dakika moja pale. Njoo.
Njoo nikupe kiti dada yangu, njoo. Mungu akubariki. Na mwenzako nyote njoni. Njoo. Njoo dada yangu, kiti pale. Dakika mbili tu tunaongea naye dada yetu, kisha ataondoka tu, haina tatizo. Tulia tu hapa 2 minutes, kisha mpatie kiti pale. Ladies first. Wazungu wanasema ladies first. Hebu Wakristo wengine wanampenda Mungu. Haya, njoo hapa. Patie kiti huyu. Kursi tena. Leteni kiti akae hapa. Haya, hebu mpatie dada niongee naye 2 minutes kisha niende kwa Mkristo mwingine. Dada yangu, habari yako? Kwanza umeniambia neno nimefurahi sana. Umesema wewe ni Mkristo lakini wazazi ni Waislamu. Kwani wazazi wako ni wa wapi?
Natoka Taita.
Taita. Wazazi wote ni Wataita?
Baba Mtaita lakini mama Mjaluo.
Mama ni Mjaluo. Na baba na mama ni Waislamu.
Ndio,
Na wewe ni Mkristo.
ndio.
Imekuwaje? Hebu nieleze. Kwani ulipokuwa mdogo umepelekwa madrasa?
Nililelewa ujombani.
Umelelewa wapi?
Ujombani.
Kwa wajomba.
Eh.
Wajomba wao Waislamu? Maana yake mama yako ni wa kusilimu. Familia yake si Waislamu.
Ndio.
Okay, kwa wajomba Wataita.
Wataita ni kwetu nyumbani.
Okay, lakini kwa wajomba ni Wajaluo.
Ujombani. Eh.
Okay, Wataita ni kabila peke yake. Mimi nimeenda nikakaa Taita. Kule Taita na nimekaa Voi. Na nimekaa kuna miji zingine pale katikati, Mwatate. Hizo miji yote nimepita. Wataita ni kabila peke yake. 100% ni Wakristo. Very few Muslims. They are very minority in Islam. Ni wachache sana Wataita kuwa Waislamu. Lakini bala wanaongea Kiswahili fasaha na dini ya Kiislamu wanaijua, kwa sababu wakivuka tu boda Tanzania wanakutana na Waislamu wengi huko, si ni kweli?
Kweli.
Sasa wewe umesema umelelewa kwa wajomba ukawa Mkristo, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo ukawa Mkristo kwa sababu umelelewa na wajomba. Unaonaje urudi kwa dini ya wazazi wako? Urudi kwa dini ya wazazi wako ya Uislamu. Ushaifikiria kurudi kwa dini ya wazazi wako?
Shaifikiria lakini sheria
Sheria gani tena?
za Kiislamu.
Ina nini sheria ya Kiislamu? Ni ngumu. Eh? Wazazi umesema ni Waislamu
Ndio.
na mpaka leo ni Waislamu na ni wako hai.
Kabisa. Eh.
Baba ni Muislamu, mama ni Muislamu.
Ndio.
Imekuwaje baba na mama hiyo sheria wanashika, wewe mtoto uliyekuja hiyo sheria unaiona ni ngumu? Mfano sheria moja ya Kiislamu ambayo unaona ni ngumu, hebu nieleze kisha tufikirie pamoja tuone kweli inaweza kuwa practical. Moja tu nieleze.
Wewe upeleke watoto madrasa, unaona?
Ah? Moja tu niambie.
Sijaoa hata bado.
Uislamu kawaida, hata ukiniangalia jinsi nilivyo, Uislamu hairuhusu, sidhani kama inaruhusu.
Inaruhusu?
Hiyo ni anko.
Ah? Sijasikia mode of dressing.
Inakuzuia hata.
Ama unaongelea nini kuhusu Uislamu hairuhusu? Hairuhusu wewe kurudi?
Ah, jinsi ninavyokaa lazima inanipasa nibadilike kimavazi,
Eh. Eh? Kuna maji kutawala vile. Waislamu unakuta kuna maji pale wanatawala, wanaenda chooni na maji, wanawake wanajifunika. Si ni kweli? Hizo ndio vitu umeona ni ngumu.
Si ngumu.
Sasa ni nini ngumu? Unafuata sheria ya Kikristo?
Eh.
Unaifuata? Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:5. Soma hiyo. Sikiliza andiko moja ya Biblia.
Wakorintho wa kwanza nasema,
11:5. Sikiliza hiyo andiko kwa umakini.
bali kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke asalipo anapoenda kusali
au anapohutubu
au anapokuwa katikati ya crowd anaongea,
bila kufunika kichwa kuondolewa, Maana mwanamke asipofunikwa
Mwanamke asipofunikwa kichwa yake.
na akatwe nywele, samahani
Mwalimu soma kama ilivyoandikwa. Hey, leo mbona inakusumbua andiko?
leo niko off.
Soma sasa vizuri.
Maana mwanamke asipofunika,
Anza tena andiko.
bali kila mwanamke asalipo
Bali kila mwanamke anaposali au anapoongea katika hadhara
au anapohutubu bila shaka, bila kufunika kichwa,
bila ya kufunika kichwa chake,
yaaibisha kichwa chake.
mpatie. Hiyo ni andiko ndani ya Biblia inasema mwanamke anaposali au anapohutubu anatakikana afunike wapi?
Ingia kidogo, ingia, ingia, ingia.
Afunike nini? Kichwa.
Naona jamaa ana nidhamu, aende kusalimia wahadhira na ngoja achukuliwe VIP.
Na ukienda kanisani ukakuta wewe umefunika kichwa kama wanawake wa Kiislamu, ukafunika kichwa, watasema umekuwa dini gani?
Sasa
Watasema umekuwa dini gani?
Kwa kanisa.
Ha?
Umeenda kwa kanisa ukawa Mkristo.
Niko Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Hii ni ukora kwa kanisa. Acha mkora wewe.
Inataka uwe Muislamu.
Ati umefunika kichwa ukiwa kwa kanisa unakuwa Muislamu.
In short, Biblia mafundisho yake yote imefundisha Kiislamu, Kiislamu.
Watu wasichana wa Meru hapa Catholic wanafunika kichwa na Muislamu.
Hata kutawadha imetajwa ndani ya Biblia. Kitabu cha Yohana 2:6, sikiliza hiyo andiko. Kisha utayarishe swali sasa, uniulize hiyo swali, swali ngumu itushinde kujibu mpaka tukue Wakristo.
Wakorintho wa Israeli.
Swali ngumu kabisa tayarisha, ambayo sisi iwe ni ngumu kuijibu, tuwe Wakristo saa hii. Tayarisha swali nzuri ya kuuliza mwalimu wa Kiislamu, mpe huyo usikize hiyo andiko.
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe,
Kulikuwa na mabalasi 6 ya mawe wakati Yesu alikuwa anahubiri.
nayo yamewekwa huko kwa desturi
Huko ilikuwa tayari na maji na ilikuwa ni desturi.
ama tabia yao
Asoma mwalimu ilivyoandikwa.
ya Wayahudi ya kutawadha.
Kufanya nini? Tawadha. Mpe, mpatie. Yesu alikuwa Myahudi, kabila yake, si ndio?
Ndio.
Kumbe desturi ya Wayahudi wameweka maji kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya nini?
Kutawadha.
Sema ile neno imesemekana pale, mtu hajasikia, rudi andiko.
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Ehe, naam. Nini? Kufanya nini? Mpe. Tunaambiwa wakati wa Yesu, Yesu pamoja na Wayahudi walikuwa na desturi ya kufanya nini? Ongea kwa microphone. Kufanya nini?
Ya kutawala.
Ya kutawadha. Sawa, unajua maana ya kutawadha?
Sijui nieleze.
Haya, soma, mpe huyo akusomee kutawadha maana yake.
Neno tawadha
Ehe, msomee neno tawadha,
Nawa oga mbele ya kusali.
muonyeshe sasa, aone mwenyewe, muonyeshe.
ndio hii hapa. Tawadha, tawadha,
Soma kisha ione mwenyewe vizuri
maana ya maneno nawa,
maana ya neno tawadha. Maana yake nawa, oga,
nawa, oga mbele ya kusali.
mpe. Tunaambiwa kutawadha maana yake ni kunawa ama kuoga. Waislamu wanaoga kichwa, mikono na miguu, au wananawa kichwa, mikono na miguu kabla ya kufanya nini? Kabla ya kufanya nini?
Kabla ya kuswali.
Na ndio ilikuwa hivyo tangu zamani. Kabla ya kusali watu walikuwa wanaoga au wananawa. Wananawa ama wanaoga wapi? Walikuwa wanaoga kichwa, mikono na miguu. Ushahidi kitabu cha Samueli wa pili 12:20. Sikiza hiyo andiko.
Samueli wa pili 12 aya yake ni ya 20,
Sikiliza Daudi alifanyaje?
ambayo inasema hivi:
Tunamfundisha dada aelewe kisha atayarishe swali. Samueli wa pili 12:20.
ndipo Daudi akainuka pale nchini akaoga
Daudi akaoga, yani akaoga kichwa, Mikono na miguu, kisha akajipaka mafuta yake vizuri.
Akajipaka mafuta,
Baada ya kusubiri, akatawadha, yani akaoga kichwa, mikono na miguu, akajipaka mafuta yake. Hiyo ni subhi ili asipigwe na baridi. Akafanyaje?
akabadili mavazi yake,
Akabadili yale mavazi aliyokuwa amelalia, akavaa kanzu yake. Endelea.
akaingia nyumbani mwa Bwana
Akaingia katika nyumba ya Mungu kasali.
akaswali.
Mpe. Kabla ya kusali, Daudi alifanya nini? Alitawadha. Sawa eh? Ukionekana unatawadha kabla ya kusali, watu watasema umekuwa dini gani? Kumbe Biblia inataka uwe nani? Saa ngapi? Inataka uwe Muislamu saa ngapi hiyo Biblia? Kwa sababu wanaotawadha kabla ya kwenda kusali ni Waislamu tu, Wakristo wao watawali. Wanaotawala wanaamka alfajiri, wanatawadha, wanapaka mafuta, wanabadilisha nguo, wanaenda nyumba ya Mungu kusali ni Waislamu. Tumemwona Daudi anafanya hivyo, Waislamu wanafanya hivyo, nyinyi hatuwaoni mkifanya.
Mimi Mkristo naifanya.
Unatawadha?
Zingatia hayo mambo kabisa.
Unatawadha eh?
Kabisa.
Au usitudanganye. Wakristo wanatawadha. Haya, hebu patie maiki, patie. Haya, una swali ya kuuliza Waislamu? Tulia, mpatie. Hebu tuulize swali yoyote ile unaona. Anasema sisi tunatawadha. Anatawadha. Sawa, Wakristo wenye kutawadha tunakubali.
Sasa mimi ni Mkristo lakini mimi natawadha.
Ehe. Lakini unatawadha.
Tofauti wangu uko wapi kati ya Mkristo na Muislamu?
Baada ya kutawadha unafanya nini?
Maswali
Unasali vipi? Hapo ndo sasa tunaanza sasa.
naomba yani ile maombi ya
Sawa, hiyo kusali na kuomba, unasali vipi na unaomba vipi? Tufundishane, kwa sababu ukinifundisha namna unavyosali tunaangalia kama inaendana na maandiko, na vile tunavyosali sisi pia tunaangalia kama inaendana na maandiko. Ile inaendana na maandiko ndo tunashika, si ni kweli? Si ni hivyo? Haya, tueleze, ukitawadha unaenda kusali kama vile Daudi alitawadha akaenda akasali, huo wewe unasali vipi?
mimi naenda mbele zake Mwenyezi Mungu.
Ehe, ukifika mbele ya Mungu, I imagine mimi na yeye tuko mbele ya Mungu tunataka kusali. Haya, tufundishe, na tushatawadha tayari, tunasali vipi?
Sasa zile maombi za Kikristo ni tofauti, waweza enda mbele zake Mwenyezi Mungu
Ehe, ufanyaje?
waweza amua uimbe mwanzo ndio uanze kuomba, yani ujitakase mbele zake Mwenyezi Mungu.
Uimbe mwanzo hivyo ndo umefundishwa
Sijafundishwa hivyo, ila mimi hufanya hivyo.
wewe. Ulitoa wapi hiyo maneno yako? Ni mazuri, imeandikwa wapi hiyo maneno? Ukifika mbele ya Mungu uimbe, imeandikwa wapi? Mpatie kwanza, mpe, ndo nataka tufundishane. Kwa hivyo wewe ukifika mbele ya Mungu huo unaimba, si ni kweli?
Naweza imba kiasi kabla sijaanza maombi.
Sasa kwa sisi Waislamu tukiona mtu anaimba tunajua amefanya dhambi, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, Mungu sio dio wala DC aimbiwe. Wa kuimbiwa ni chifu, unamuimbia. Mungu huwa anaabudiwa. Kwanza tuanze na hii kuimba. Mtu akiimba huwa amefanya nini? Ayubu 33:27. Sikiliza hiyo andiko. Na hakuna mahali Yesu aliwahi imba, na kama Yesu aliwahi imba, leteni korasi yake. Mwalimu, tafadhali usiende biashara mbili. Ayubu 33:27. Joseph tulia. Yusufu tulia.
23
33:27.
33 27,
Sikiliza wewe ambaye unaenda unaimba mbele ya Mungu.
ambayo inasema hivi: yeye huimba mbele ya watu
Inasemaje? Yeye kama huyu dada yetu wako kanisani wanaimba, tena anasimama mbele kwa sababu yeye ndo kwaya master, anaimba mbele za watu. Ehe.
na kusema,
Akiimba anasemaje?
mimi nimefanya dhambi.
Mimi mpe mpatie. Kama ukiimba wewe umefanya nini?
Dhambi.
Mungu anataka dhambi.
Hataki. Sasa sikiliza, wakati umeimba na Mungu amekusikia, anasemaje? Amosi 5:27. Mpe huyo asome. Basi ndio hiyo andiko ya nyimbo, Amosi 5:27 21 enda.
Inasema hivi, aha, 21 siku 23.
Inasemaje?
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mungu anaanza sasa, anasema niondoleeni. Mwalimu tafadhali, hiyo microphone weka kando, soma andiko.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
mpe. Mungu anasema hataki kusikia nini? Hataki kusikia nini?
Sauti ya vinanda vyenu, sauti ya vinanda vyenu.
Vinanda vya sauti vyenu. Kwa hivyo kuimba ni X mbele ya Mungu. Sasa tunafaa kuabudu Mungu vipi? Sasa tunaingia class. Tunaanza na Islami kwanza, wanafundisha kuabudu Mungu vipi, kisha tunakuja kwa Yesu tuulize, na Yesu amesema kuabudu Mungu ni vipi? Qurani sura ya 9 sura Tauba aya 112. Tunamtia dada class sasa, tunamfundisha namna ya kuabudu Mungu. Tushatawala sasa, tunaenda kufundishana namna ya kumwabudu Allah. Hii ya kuimba, imbia chief. Kwenye Biblia imekatazwa kuimbia Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Usiimbie Mungu, hiyo ni dhambi. Mungu anaabudiwa vipi? Sasa soma hiyo,
Hao walioahidi kupata haya ni wale
soma mwalimu ilivyoandikwa. Hao walioahidiwa sio waliahidi.
hao walioahidiwa kupata haya
Wale walioahidiwa janna ni wale
ni wale wanaotubia wakikosa,
Kwanza wanatubia wakikosa. Dhambi ikifanyika, umeimba na Mungu hataki hiyo nyimbo, basi unatubia kwa kuwa umekosea. Endelea.
wanaofanya ibada kweli kweli,
Wanafanya ibada kweli kweli, na tunatafuta namna ya kuabudu Mungu. Endelea.
wanaomshukuru Mwenyezi Mungu, wanaofunga,
Wanaofunga, ibada ya kwanza ni kufunga.
wanaorukuu
Wanarukuu na
na kusujudu,
kisha wakirukuu hivi wanasujudu. Maana yake
yaani wanaoswali.
mpe. Kumbe kusali, nisikize dada yangu, niangalie. Kwa mujibu wa Uislamu ni kurukuu kisha kusujudu, kupeleka kichwa chini, kusujudu. Ushawahi hivyo? Unasujudu unapeleka kichwa chini. Kumbe kuabudu Mungu ni kusujudu. Ndio maana hata Yesu alifundisha hivyo hivyo. Luka 4:8. Sikiliza, Yesu anafundisha hiyo hiyo ibada ya Kiislamu ya kusujudu. 4:8.
Ujifunze kwa Yesu.
Sikiliza Yesu anasemaje Luka.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu sasa anajibu, anakuambia wewe.
imeandikwa,
Yesu anakuambia dada yangu, imeandikwa.
msujudie Bwana Mungu wako,
Anakuambia Yesu, msujudie Bwana Mungu wako. Kusujudu ni hivi, msujudie Bwana Mungu wako
umwabudu yeye peke yake.
peke yake. Mpe. Kumbe kumwabudu Mungu peke yake ni kufanyaje?
Kusujudu.
Kumbe mimi na wewe tukitawadha tukaingia katika nyumba ya Mungu ili kumwabudu Mungu, wakati tunaabudu tunafanyaje? Tunafanyaje?
Tunasujudu.
Ukisujudu ukapeleka kichwa chini, watu wa kanisa wakuone, kwa sababu kanisani hakuna mahali ya kusujudu, ni meza na viti. Ukijaribu tu kupeleka kichwa chini, unagonga meza ama unagonga msumari, unaumia. Lakini kwa kuwa kule hairuhusiwi kusujudu, watakuona unasujudu unapeleka kichwa chini, watasema umekuwa dini gani?
Islam.
Ndio maana imeandikwa mtu akisujudu anakuwa Muislamu. 3:113 Quran. Sikiliza hiyo aya, Suratu Imran
Aya ya 113 ambayo inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasemaje?
Wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Wao waliopewa kitabu, they are not equal.
Katika hao
Some of them,
waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea,
wako watu waliotengenea.
wako watu waliotengenea, wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu
Endelea. Wanasoma maneno ya Mungu, ikifika usiku wanasoma maneno ya Allah, na pia
nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yaani wamesilimu.
maana yake wamesilimu. Mpe.
Sujudu ni kufanyaje?
Silimu
Kumbe huwezi sujudu kama wewe si nani?
kama wewe si Muislamu.
Kwa hivyo Yesu alipokuambia sujudu, maana yake ukuwe dini gani?
Muislamu
Saa ngapi?
sahihi.
Uko tayari?
Ah, ah.
Uko tayari? Ndio Biblia yako hiyo, sio mimi. Baadaye usiende ukanishtaki kwa kanisa ukasema oh, wamenisomea Qurani. Hiyo ni your own Bible. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu Muslims. Waislamu wanaompenda Mungu. Haya chini. Wakristo wanaompenda Mungu. Wakristo wanaompenda Mungu na wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao.
Kuna moja tu hapa.
Wakristo wanaompenda Mungu hakuna?
Kuna huu moja pekee. Hao sio Kristo.
Ah, wewe enda pale unisomee Hassan, huyo akusaidie. Hebu Wakristo wanaompenda Mungu. Wakristo wanaompenda Mungu. Yaani dada amekuwa jasiri kuliko wanaume wote wa Kikristo. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu Muslims. Haya chini. Wakristo iko wapi? Ako wapi? Iko wapi? Tulia. Ako wapi? Oh, huyu hapa eh. Rafiki yangu njoo ingia naye upate kiti. Leteni kiti hapa. Hebu leteni kiti.
Hiyo ni serikali.
Sawa, wewe uko hapa, hatuna shida na wewe. Leta kiti.
Jatelo.
Joseph, unaweza enda tu kama una shida. Hatuna shida na wewe. Rafiki yangu kama. Haya. Joseph unaweza enda tu nyumbani. Kwani nani alikuita? Kuna mtu alikuita? Joseph, angalia. Ngoja kidogo. Uko hapa uninvited. Kwanza sija kukalisha kwa hiyo kiti. Mimi sija kuita ukae. Mimi naongea na mtu nimemuita, niko na business na yeye, naongea na yeye. Rafiki yangu habari yako? Umezima hiyo mic eh? Haya. Rafiki yangu habari yako?
Nzuri. Nzuri.
Kwanza feel free, feel at home eh? Hata maji utaletewa. Hapa ni nyumbani, inaitwa Eastleigh University.
Yes.
Hapa ndo the only place where Muslims and Christian engage. Sawa eh?
Yeah.
Wanaongea maneno ya Mungu wakifundishana. That's why tumeweka Qurani juu ya meza, tumeweka Bible juu ya meza.
Sawa sawa.
Tunataka watu wafundishane, waongee maneno ya Mungu.
Sawa.
Hapo ukiangalia sura ni mix ya Waislamu na Wakristo wakitafuta elimu ya Mungu.
Naona.
Sawa eh?
Ndio.
Wewe ni Mkristo,
Mi ni Mkristo.
unaenda kanisa?
Naenda kanisa.
Kanisa gani?
Niko SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church.
Yeah. Yes.
Na yule dada umekuja naye, na yeye anaenda SDA?
Yes.
Yeye haendi SDA, yeye anaenda Sunday,
Aende SDA. Yeye anaenda kanisa nyingine.
anaenda Sunday na wewe unaenda Saturday.
Eh,
Yaani Sunday Saturday ikifika wewe unaenda, yeye aende anabaki nyumbani.
ndio. Ndio.
Ikifika Sunday yeye ndo anaenda. Na Yesu alikuwa anaenda gani kati ya Sunday na Saturday? Eh? Si unaona kuna maneno. Sasa una swali ya kuuliza Waislamu. Any question, feel free, feel at home. Hapo ndo mahali ya kuuliza. Maybe huwezi ingia ndani ya msikiti kuuliza, uko na maswali maybe. Sasa badala ya kutoingia msikitini, hapo ndo mahala pake. Do you have any question on Islam or on Christianity ama on Bible ama kuhusu Qurani? Kwa sababu zote ziko hapo na sisi ni walimu tumesoma vitabu hivyo. Swali yoyote ambayo ikijibiwa huenda ukakaribia msikiti.
Kwa sasa sioni kama hata niko na swali yoyote.
Unaweza uliza Muhammad ni nani? Kwani Muhammad ametoka wapi?
Yeah.
Islam ni nini? Umeelewa eh? Kwa nini mnaenda kuhiji Maka? Umeelewa eh?
Ndio.
Hiyo Alkaba ni nini? Ndo maswali saa hizi iko eh? Ya hizi ma generation zenu, generation Z ambayo mko ndani ya social media. Au unaweza ukauliza nyinyi Waislamu mnamwamini je Yesu mnamwamini? Wakisema ndio, uulize wanaamini Yesu vipi Waislamu? Umeelewa eh? Maswali there are plenty of them.
Naelewa.
Kwa sababu unaona Waislamu wako, si wako Waislamu.
Sasa uliza swali yoyote, hata ya Kristiani tunaweza uliza.
Kuna ile nyingine nilikuwa na watch, ilikuwa na
Nauliza Muhammad ndio Yesu?
Unauliza kama Muhammad ndiyo Yesu.
Yes.
Okay, Muhammad sio Yesu. Nisikilize vizuri, nikufahamishe maneno kuhusu Yesu na kuhusu Muhammad. Mfano wa Muhammad na Yesu ni mfano wa ndugu mbili, mmoja mkubwa, mmoja mdogo. Sawa eh? Ndugu ngapi?
Mbili.
Mama yao ni ngapi?
Moja.
Lakini moja ni first born, ni mkubwa, na moja ni second born. Sawa eh?
Yes.
Wote wakaenda election kutafuta kiti. Unanisikiza eh?
Nakusikiza.
Wote wameenda kutafuta nini?
Tafuta kiti.
Walipoenda election, moja akachaguliwa president na moja akachaguliwa MP. Sawa eh?
Ndio.
Na wote ni ndugu.
Ndio.
Moja ni president anawakilisha hiyo nchi yote, na moja ni MP, member of parliament, anawakilisha constituency. Sawa eh?
Ndio.
Umeelewa kufikia hapo?
Nakuelewa.
Lakini wote wako elected, si ni kweli?
Ndio.
Yesu na Muhammad wote wamechaguliwa na Mungu kuwa ni mitume wake. Dini yao ilikuwa ni moja, kama ndugu wawili, mama yao ni mmoja. Dini yao ilikuwa ni Islam. Yesu amechaguliwa awe mtume awe nabii kwa wana wa Israeli, ni kama MP anawakilisha constituency moja peke yake, na Muhammad amechaguliwa kama president, kama rais, anawakilisha dunia mzima. Yesu ni representative wa Israel peke yake na Muhammad ni representative wa dunia mzima. Sasa natoa evidence hayo, sasa ni maneno yangu, umenielewa, si ni kweli eh?
Nimekuelewa.
Sasa natoa ushahidi. Kwanza naanza na Yesu. Qurani 3 aya 49. Sikiliza Yesu, Mungu anasemaje kuhusu Yesu? Mpe huyo Mungu tueleze huyu Yesu anasemaje? 3:49 Qurani Suratul Imran.
Aya 3.
Kisha tuje kwa Muhammad, tunatafuta huyu wa constituency moja ambaye ni MP amechaguliwa na Mungu, na tunatafuta huyu ambaye ni president anawakilisha dunia mzima. Wote tuwaone sasa leo. Soma hiyo.
Aya inasema hivi, na atamfanya mtume
Mungu anaongea anasema atamfanya huyu Yesu kuwa mtume.
kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Israeli.
Ati nini? Ati nini? Mpe.
Ana
Mungu anaongea anasema atamfanya huyu Yesu kuwa mtume kwa watu gani?
Wana wa Israeli.
Hiyo ni Qur'ani, sawa?
Ndio.
Tuangalie pia na Biblia kama inasema hivyo.
Ndio.
Wewe Biblia, Mungu anasemaje kuhusu Yesu? 13:23 Matendo ya Mitume. Same information, different book, lakini information ni ile ile tu. Biblia nayo inasemaje? 23 inasemaje Matendo ya Mitume?
13:23. Matendo ni Mitume inasema, katika uzao wake mtu huyo
Ehe, Mungu anasema katika uzao wake mtu huyo Daudi.
amewaletea Israeli Mwokozi, amewaletea Israeli Mwokozi,
Ati nini? Ehe, naam.
yaani Yesu.
Endelea.
Inaendelea na kusema kama alivyoahidi.
Ehe, mpe.
Anao
Mungu aliahidi kuwa atawaletea Israeli mwokozi, atawaletea mtume anaitwa nani?
Yesu.
Kumbe ahadi ya Mungu ni Yesu kuwa mtume kwa watu gani? Hassan, kisha na niziba tafadhali cameraman.
Waisraeli.
Ha?
Waisraeli.
Kwa hivyo ahadi ya Mungu ni Yesu atumwe kwa watu gani? Israeli. Sawa?
Israeli, ya.
Ahadi ya Mungu huwa inavunjika.
Hapana.
Kwa hivyo ahadi ya Mungu isipovunjika, ni Yesu anabaki kuwa mtume kwa watu gani? Israeli.
Israeli.
Sasa Yesu mwenyewe anasemaje? Huyo ni Mungu. Sasa tumeanza na Mungu mwenyewe aliyemtuma, kumuuliza Yesu ametumwa wapi, akatuambia ametumwa Israeli. Na Yesu mwenyewe alipokuja alisemaje? Je, alishuhudia hayo hayo au alisema ametumwa kwa dunia mzima? Tunaanza na Qurani 61 aya 6. Soma. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum. Soma hiyo.
Aya, Qurani 61 yake ya 6 inasema hivi.
Ehe.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Sasa tunakumbushwa aliposema Yesu mwana wa Mariamu, alisemaje?
kuambia Mayahudi,
Akawaambia Wayahudi, akawaambia nini?
enyi wana wa Israeli,
Yesu anaongea anasema, enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwenu.
Mpe.
Ana
Yesu naye alipokuja akasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu gani?
Watu wa Israeli.
Waisraeli. Hiyo ni Qur'ani, nayo Biblia inasemaje? 15:24. Hapo usipoelewa hakuna mahali nyingine utaelewa. Hapo tunakufundisha step by step mpaka finally with these evidences utaelewa ukweli.
step by step.
Soma hiyo.
Inasema akajibu akasema,
Ehe. Yesu mwenyewe anajibu akasema, Yesu anasema mimi Yesu sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe, ya Israeli. Rudia tena.
Inasema akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Mpe.
Ana
Sasa tumerudi kwenye Bible. Yesu anasema sikutumwa, I was not sent, sikutumwa ila except kwa wana wa Israeli.
Israeli.
Mimi nikisema sikutumwa chumvi ila sukari, maana yake sikutumwa nini? Chumvi, sawa?
Chumvi ya sukari.
Bali nimetumwa nini? Nikileta chumvi nimekosea, sijakosea?
Umekosea.
Yesu anasema sikutumwa ila kwa watu gani?
Watu wa Israeli.
Waisraeli.
Yeah.
So hiyo ndo kuhusu Yesu. Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Swali sasa inakuja, are we Israelites? Sisi ni Waisraeli? Hapana, sisi si Waisraeli.
Hapana.
Sisi ni watu weusi, sisi ni Waafrika, sisi si Waisraeli. Swali sasa, sisi mtume wetu ni nani? Sawa eh? Huyu mtume aliyetumwa kwa watu wote ni nani? Sasa sikiliza Mungu anasemaje? Qur'ani sura ya 7 aya 158. Sikiliza Muhammad naye anaambiwa nini?
Haya, sura ya 7 158 inasema hivi, sema ee Nabii Muhammad,
Ehe, naam, sema. Sasa Mungu anaongea anasema, sema ewe Nabii Muhammad, anawaambia enyi watu, hakika mimi Muhammad, hakika mimi Muhammad
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
nyinyi mpe.
Ala
Ilipokuja kwa Muhammad, Muhammad anaambiwa na Mungu, sema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
Nyote.
Kwa hivyo mtume wa watu wote anaitwa nani?
Muhammad.
Sasa information hii Mungu anasemaje? Sura ya 25 Suratul Furqan aya 51. Sikiliza hiyo maneno Mungu anasemaje?
25:51
Muhammad amesema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Mungu naye anasemaje?
inasema, na kama tungelitaka
Ehe. Mungu anasema kama ningetaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji.
katika kila mji, Mungu anasema kama ningetaka katika kila mji ningepeleka mtume wao, kama vile nimepeleka Israel mtume wao, Kenya angekuja mtume wake, wapi Tanzania kungekuwa na mtume wao. Kila mji Mungu angepeleka mtume wao, lakini
Inaendelea kusema,
sasa Mungu anasema sio hivyo, lakini
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Mungu anasema tumemleta huyu Nabii Muhammad
kwa watu wote.
mpe.
Ala
Unasikia hayo maneno?
Umesikia?
Mungu anasema amemleta Nabii Muhammad kwa watu.
Watu wote.
Umeelewa hayo maneno?
Umeelewa?
Kwa hivyo Yesu kwa watu gani?
Israeli watu wote.
Lakini Muhammad kwa watu, na wote wamechaguliwa na nani?
Wote wamechaguliwa na Mungu.
Mmoja akatumwa wapi?
Kwa Israeli, Yesu,
Ambaye anaitwa nani? Na mwingine ametumwa wapi? Wapi?
kwa watu wote.
Haya, sasa wewe ni Mwisraeli? Wewe ni Mwisraeli? Wewe ni Mwisraeli?
Siwezi jua.
Kwani uko na passport ya Israeli?
Naweza sema niko hapo.
Wewe ni Mwisraeli au wewe si Mwisraeli? Kama wewe ni Mwisraeli, nasema hivi, kama wewe ni Mwisraeli, Yesu ametumwa wapi?
Mimi ni Mwafrika. Kwa ametumwa Israel.
Kwako. Ametumwa Israeli.
Yeah.
Lakini kama wewe si Mwisraeli, mtume wa watu wote anaitwa nani?
Muhammad.
Wewe uko upande gani? Wewe ni Mwisraeli au sio Mwisraeli?
Mwisraeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Ndio.
Mwisraeli mweusi?
Mwafrika. Sasa
Wewe ni Mwafrika?
tumefunzwa tukijua kwamba tuko kwa upande wa Israel.
Wewe ni Mwisraeli au ni Mwafrika?
Mimi ni Mwafrika,
Si nani?
si Mwisraeli.
Kwa hivyo mtume wako anaitwa nani?
Muhammad.
Uko tayari kumwamini?
Ni ngumu kwa sasa.
Ati nini?
Eh?
Mfano tuseme hivi, si Kenya iko na president
Eh? Yes, kuna president.
na iko na MPs, si ni kweli?
Yes, yes.
Si kuna MP wa Kamkunji?
Yes.
Wewe kama sio wa Kamkunji utasema huyu si MP wangu, sawa?
Ndio.
Lakini unaweza kataa president.
Hapana.
Ukikataa sheria inasemaje? Ruto kusikia tu umemkataa, sheria itafanya nini? Unatiwa pingu, unarushwa wapi?
Utafungwa kwa sel.
Utafungwa seli. Kwa hivyo president ni Muhammad, sawa?
Ndio.
Ukimkataa Mungu atafanyaje?
Tapelekwa hell.
Hele ya motoni.
Hell. Yeah.
Tena unaadhibiwa mbaya huko.
Ndio.
Sikiliza Qurani 4:13 kama sijakosea. Sikiliza hiyo aya. Ukimkataa Nabii Muhammad, shauri yako hiyo sasa. Umetangaza vita na Mungu.
Naam.
Afadhali ungejua, unajua kama hujui, you are very innocent till proven guilty. Lakini saa hii ushajua you are guilty. Silimu. Soma hiyo.
Inasema hivi 4:13 inasema hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu atamuingiza katika bustani zipitazo mbele yake, wakao humo milele.
mpatie.
Anaye.
Ukimtii Mwenyezi Mungu na ukamkubali Nabii Muhammad, Mungu anakuingiza wapi? Bustani, peponi, mahali ambayo kuna asali na maziwa.
Yeah.
Umeelewa eh? The
Nimeelewa. Promised land.
promised land unaingia mahali ambaye baba alitaka kuwapeleka, lakini akakuta mto Jordan kuna crocodiles eh?
Ndio. Yeah, Canaan.
Unapelekwa huko Kanaan hiyo sasa.
Canaan sasa.
Ukimkubali nani kwanza? Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu. Sasa ukimkataa, sikiliza hiyo aya, endelea sasa 14.
Aya inaendelea na kusema, na asiyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake
Ukamkataa Mwenyezi Mungu na ukamkataa huyu mtume wake ambaye ni Muhammad,
na kuiruka mipaka yake,
na ukavuka ile mipaka mpaka ukasema sitamwamini.
Mwenyezi Mungu atamuingiza motoni.
Mwenyezi Mungu mpatie.
Anaye.
Ukimkataa Nabii Muhammad na maandiko yote yanaonyesha kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ukimkataa hiyo kana na ugusi na ufiki, unaingizwa wapi?
Motoni.
Kati ya kupelekwa motoni na kupelekwa bustanini, unachagua gani?
Bustanini.
Ukichagua bustanini, unafaa kuamini kuanzia leo nani?
Muhammad.
Saa ngapi?
Yeah?
Saa ngapi?
Kuanzia wakati huu
Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu, na wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
pekee.
Unasema Muhammad ni mtume wa Mungu. Hatusemi uamini Muhammad kuwa ni Mungu.
Ndio.
Muhammad si Mungu wala si mfano wa Mungu wala si Mungu mwingine pamoja na Mungu.
Ndio.
Muhammad ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu. Tofauti ya wewe na Muhammad ni moja tu, yeye ameletewa wahi, ufunuo, wewe hukuletewa. Basi hiyo ndio tofauti.
Okay. Sawa.
Uko tayari kumwamini kuwa Muislamu sahihi? Au mtaongeongea kama family, wewe na mrembo wako
Tutaongea maybe mkutano kidogo.
kando, mdiscuss kuhusu kuingia katika Uislamu?
Ndio. Ndio.
Mna watoto bado hamjapata?
Hapana. Bado.
Okay, sasa si msilimu ndio mpate watoto wa Kiislamu. Mkubaliane kando. Sasa kwanza wazazi wake walikuwa ni Waislamu.
Hiyo tutakubaliana. Itabidi tukubaliane.
Kuna mwingine anauliza huko, kwani Waislamu ndio nini? Anasemaje? Rafiki yangu kuwa Muislamu, hebu mpatie huyu next, maybe anataka kuwa Muislamu. Huyu next. Patie huyo. Takuja kwa dada. Rafiki yangu, ungependa kuwa Muislamu? Au una swali?
Kuna swali.
Unataka kuuliza eh? Uliza basi huyu rafiki yangu na huyo dada wafaidike kwa hiyo swali yako. Uliza swali ya maana.
Umesema Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli,
Nimesema hivyo na ni maandiko imesema.
alafu Muhammad akatumwa kwa ulimwengu mzima.
Ndio hivyo imesema maandiko.
Sasa swali yangu nauliza, wakati Muhammad alitumwa kwa ulimwengu kama mtume,
Boto kan. Boto.
alikuja na lugha hii, lugha ya Kiarabu, na kuwaje Waislamu wanaitumia sana kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu?
Hii lugha ya Kiarabu yani wanaita, yani wanatumikia Mwenyezi Mungu kupitia lugha hii ya Kiarabu.
Yeah.
Okay.
So hiyo lugha, kuna mahali Muhammad kuna kitabu ambapo imeandikwa kwamba hiyo lugha itumike.
Sasa ni hivi, nisikilize. Sikiliza na kufundisha 14 aya 4 Suratu Ibrahim. Sikiliza hayo maneno kidogo nikufundisha hapo ufahamu. Kisha nikuonyeshe kwa Biblia kwa lugha ni Kiarabu. Mpe huyo, sikilize hiyo. 14 Suratu Ibrahim aya
14:4 inasema hivi,
4. Sikiliza hayo maneno.
inasema na hatukumpeleka mtume yoyote
Mungu anasema hatukumtuma au hatukumpeleka mtume yeyote
isipokuwa kwa lugha ya watu wake
isipokuwa kwa lugha ya watu wake,
ili apate kuwabainishia.
ili apate kuwawekea wazi maneno ya Mungu. Mpe.
Ala.
Kumbe Mungu akituma mtume, kwanza anatumia lugha ya huyo mtume kwa wale watu wake. Sawa? Yesu alikuwa mkabila gani? Alikuwa Myahudi, si ni kweli? Kwa hivyo Yesu alipotumwa, lugha iliyotumika kwa wakati wake itakuwa automatically lugha gani?
Kiyahudi,
Kiyahudi. Sawa eh? Musa alikuwa Myahudi, si ni kweli? Automatically wakati Musa ametumwa, lugha iliyotumika sio ya Kizungu, si ni kweli? Wala sio ya Kiarabu, si ni kweli? Wala sio Kiswahili. Lugha ya Musa ambayo ni lugha gani? Kiyahudi, sawa? Wakati wa Muhammad sasa ni mtume huyu wa Mungu ametumwa, naye atakuwa ametumwa kwa lugha ya watu wake. Lugha ya Nabii Muhammad na watu wake walikuwa ni watu wa kabila gani?
Kiarabu,
Waarabu. Kwa hivyo automatically lugha itakayotumika itakuwa ni lugha gani?
Kiarabu,
Kiarabu. Ndio maana Qur'ani ikateremka kwa Kiarabu, kwa sababu ndio lugha anayoielewa yeye na anaweza kuwabainishia watu. Mpe huyo 12 aya ya kwanza, sikiliza haya maneno Qur'ani.
Aya 12:1.
Sasa sisi hiyo Kiarabu tunajua na lugha ya Muhammad tunajua. Nyinyi mbona mjui lugha ya Yesu?
Hatari.
Lugha ya Yesu mbona hakuna? Na hakuna Biblia katika lugha ya Yesu, hakuna. Biblia zote ni Kizungu, Kiswahili, na zote zimetoka Europe na Amerika. Mbona hakuna ile imetoka hapa Israel? For your information, ndani ya Israel Christianity ni almost 0%. The religion ambayo ni majority ni Islam ndani ya Israel, na followed by Judaism ambayo bado ni minority ndani ya Palestine. Dini iliyokuwa kubwa ni Uislamu ikifuatwa na Uyahudi. Enda Palestine kama utakuta Mkristo, ndio unipatie jibu. Hakuna. Hakuna. Maana yake hii ni dini geni, hatujui imetoka wapi. Soma hiyo.
Aya inasema hivi.
Palestine, mahali Yesu amezaliwa, mahali Yesu amelelewa, the leading religion ni Islam. Na nyinyi mko huko mnatudanganya ati ni Christianity.
Hatari.
Mlisikia wapi? Mlitoa wapi hayo maneno? Sawa hiyo.
Aya inasema hivi.
Ehe.
Alif Lam Ra.
Naam.
Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kile linalohitajiwa.
Ehe. Endelea.
Inasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani
Ehe. Tumeteremsha hii Qur'ani, yani tumekufundisha wewe Muhammad hii Qur'ani kwa lugha mpe.
kwa lugha ya Kiarabu.
Mungu anasema amefundisha hii Qur'ani kwa lugha gani?
Kiarabu,
Biblia ilifundishwa kwa lugha gani?
Kiswahili,
Kwani Mungu alikuwa ametuma mtume Mswahili? Kulikuwa na nabii mzungu?
Kulikuwa na mtume kutoka England? Eh? So hii inaoneka tayari ni fake. Hii ni original. Tumetumia ile lugha original. Na for your information, hii lugha ilikuwepo tangu wakati wa Adam. Wakati wa Adam lugha ilikuwa ni moja. Katika kama unakumbuka masala ya mnara wa Babeli, unakumbuka mnara wa Babeli?
Kuja na wewe kaa. Kaa.
Mpatie yule labda anakumbuka. Mpe huyo.
Kurasta haki ya habaga. Saenda akae. Soma mchocha.
Hawakumbuki, wacha niwakumbushe kitabu cha Mwanzo 11 aya yake ya 3.
Stefano.
Sikiliza hiyo.
Kaa kaa kaa. Hataki na ni woga tu.
Nawakumbusha lugha zamani ilikuwa ni moja.
Ni woga tu.
Tena lugha hiyo ilikuwa ni lugha ya hapa Babel. Babel leo ni Baghdad.
Stefano.
Enda Baghdad uangalie ni lugha gani watu wanaongea, wanaongea Kiarabu. Soma hiyo.
11 Mwanzo inasema nchi yote
Inasemaje? Mungu anasema dunia mzima.
ilikuwa na lugha moja, ilikuwa na lugha moja, ilikuwa na lugha moja.
Ati nini? Ati nini? Arudia tena.
Inasema nchi yote,
Mungu anaongea anasema nchi yote.
nchi yote,
Mungu anasema nchi yote.
nchi yote ilikuwa na lugha moja
Ehe. Sikiliza rafiki yangu, dunia mzima ilikuwa na lugha moja,
na usemi moja
tena walikuwa na usemi huu mmoja.
moja.
Endelea.
Inaendelea na kusema, namuona Onyango napata raha duniani.
Ehe. Ehe.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Sinai, wakakaa huko,
Ehe. Ehe. Endelea. Endelea. Ehe.
wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Naam. Haya. Ehe. Endelea.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Endelea. Endelea.
Wakasema, haya na tujijengee mji
Ehe. Haya. Na tujijengee mji na mnara
na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
mpatie.
Ana
Tunaambiwa watu wote walikuwa na lugha ngapi na usemi ngapi? Wakasema tujenge mnara. Sawa eh? Mpendelee sasa, endelea. Ehe.
inaendelea na kusema ili inasema tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika uso pa nchi yote.
Naam. Ili ehe, endelea.
Bwana akashuka ili aone mji na mnara walipokuwa wakiujenga wanadamu.
Ehe. Mungu akashuka. Endelea. Endelea.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Mungu akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
na lugha moja, na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo
Endelea. Ehe.
wanayoanza kuyafanya, na wala sasa hatutawazuilia neno walilokusudia kulifanya.
Endelea. Ehe. Endelea. Endelea.
Haya, na tushuke huko
Haya, na tushuke huko
tuwachafulia usemi wao,
tuwachafulie usemi wao,
ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
ili wasisikilizane maneno yao, wakuwe na lugha tofauti tofauti. Endelea.
Inasema basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji.
Basi Mungu, endelea, endelea.
Kwa sababu hiyo jina la Bwana, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli.
Ehe, na jina lake mpe. Mji ambaye lugha ukatafarika, lugha ukatofautiana, zikatokea lugha mbalimbali, unaitwaje? Babel. Babel iko Europe eh? Iko wapi? Babel iko Iraq, inaitwa Baghdad leo. Ndo lugha inaongewa ni Kiarabu. Baadaye Mwenyezi Mungu akarudisha lugha hiyo hiyo moja. 3:9 kitabu cha Sefania, lugha ikarudishwa ya Kiarabu. 3:9. Soma hiyo. Kuna Mkristo anafurahi sana hapo. Anafurahi, anasikiliza. 3:9. Sefania.
Inasema hivi, maana hapo ndipo
Ehe. Mungu sasa anasema hapo, yani hizo siku zinazokuja ndipo
nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
nitawarudishia mataifa lugha iliyo safi.
wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Ehe. Haya, mpatie. Nitawarudishia mataifa. Ukisikia mataifa ni mengi, ni moja. Lugha iliyo safi ni lugha moja au ni nyingi? Moja. Ukisema zilizo safi ndio inakuwa nyingi eh? Kwa hivyo Mungu anasema atarudisha lugha iliyo safi ambayo ni ngapi? Wamtumikia kwa nia ngapi? Kwa hivyo lugha ambayo Mungu anarudisha inakuwa ni lugha moja, na hiyo lugha ndio itakuwa inatumika kumuitia Mungu. Hiyo lugha ndio itatumika masala ya Mungu na masala ya dini. Kati ya Waislamu na Wakristo, Ni kina nani wanatumia lugha moja dunia hii? Waislamu masala ya ibada na adhana wanatumia lugha ngapi? Moja. Ukiwa hapa Nairobi, Waislamu wanataka kuabudu, si wanaadhini? Wanaadhini kwa lugha gani?
Kiarabu.
Mimi na wewe ambaye si Waarabu, tukisikia hiyo adhana tunajua tumeitwa, tunaenda kuabudu Mungu, sawa? Lakini Wakristo Sunday ikifika, lugha ni ngapi?
Nyingi.
Lugha nyingi, hawaelewani. Huyu anaongea Kizungu, huyu anaongea China. Mfano wewe Mkristo na mimi Muislamu, tumetoka hapa tumeenda China, tumeenda biashara China. China wanaongea Kizungu,
Unaongea Kichina.
wanaongea Kichina, Kiswahili wanaelewa?
Hawaelewi.
Tukifika huko mimi na wewe, wale wa China ambayo ni Waislamu wataadhini kwa lugha gani?
Kiarabu.
Kichina wanaweka nyuma, wanatumia lugha moja, si ni kweli? Mimi Muislamu nikisikia Mchina anaadhini, nitajua huyu ni Mchina wa dini gani?
Islam.
Naenda msikitini kuabudu, sawa?
Kweli.
Haya, wewe Mkristo umekuta Mchina anahubiri Kichina, unaelewa kitu? Hapa kuna ibada
Kuna
na kupiga 3-0. Mimi nishaabudu China Mungu, wewe umerudi hakuna kitu umeabudu. Ndio maana Wakristo hawana unity in terms of religion. Mchina ana dini yake na Mswahili wa hapa Mkristo ana dini yake, lakini Waislamu dunia nzima dini yao ni hii moja, kibla yao ni moja, lugha ya dini moja, kitabu ni moja, na Alkaaba ni ngapi? Moja. Wanakutana huko wote, Mchina, Mjapani, Mkorea, Mzungu, Mrasia, Mluya aliyetoka huku, Mohoho ni wapi huko anatokaga wapi? Yule aliyetoka Busia, Mjaluo aliyetoka Kisumu,
Chai.
hujawahi ona. So hiyo ndo dini, lugha ni moja, na mtume wetu ni mtume mmoja, na kibla yetu ni moja. Tuko more united than you think, yeah? Nyinyi mko more disorganized, mko rudderless, mko disorganized. Biblia moja, makanisa 10,000, zote hazielewani. Huyu ameshikashika madevu hapa anaenda Saturday, huyu dada anaenda Sunday na hawaelewani. Huyu anasema Mungu ni wawili, Baba na Mwana. Yule anasema Mungu ni tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Enda kwa Jehovah Witness anasema hiyo ni kufuru. Mungu sio watatu, hakuna Baba, Mwana na Roho. Wanasema Mungu ni moja, ni Yehova. Hawaelewani hata kuanzia kwa Yesu. So rudi katika Uislamu ambaye ni dini ya haki. Uko tayari?
Naweza kusomewa Luka 17
Ngapi? 17? Msomee Luka.
ambapo mahali naongelea mtume
Mtume gani? Unatafuta aya gani? Nikukopeshe hiyo Biblia tumesoma ina na out. Inasemaje?
Luka 17 mahali naongelea Yesu ni mwana wa Adamu. Hapo nataka nisomee hapo kidogo nielewe hapo kiasi.
Mahali Biblia inasema Yesu ni mwana wa Adam.
Yeah.
Ikisema shida iko wapi? Ehe, mwana wa Adam. Tatizo? Yesu si mwana wa Adam. Ama sio mwana wa Adam?
Ndio nataka sasa mnifafanulie hapo mzuri inakuwaje?
Ndo nakufafanulia. Yesu ni mwana wa Adam kwa sababu ametokamana na Adam. Kwa nini? Kwa sababu Mariamu alikuwa ni mwanadamu na Mariamu amemzaa Yesu bila mume. Umeelewa eh? Maria alikuwa ni bikira akamzaa Yesu bila mume. Kwa kuwa Mariamu ni binadamu na Yesu ni mtoto wa Mariamu, basi ni mwana wa Adam, ni mwanadamu kama mimi na wewe. Amezaliwa kwa miujiza pasina mama yake kuwa na mume au kuingiliwa na mwanaume. Amezaliwa kwa bikira, ndio maana anaitwa mwana wa Adam. Yesu ni mtume tena wa Mungu, ametumwa na Mungu, tena ni nabii wa Mungu, sio Mungu kama wanavyosema baadhi ya Wakristo, na si mwana wa Mungu kama wanavyodai baadhi ya Wakristo, kama huyo amevaa kofia. Unanielewa eh? Tulia.
Tulia kidogo, nakuja kwake. Umeelewa eh?
Elewa.
So hiyo ndio imani. Uko tayari kufuata
Niko tayari kufuata.
kwa Muislamu saa hii? Waislamu takbir, takbir! Wangapi wamemkaribisha katika Uislamu? Wangapi? Wangapi? Takbir! Hao wote wanafurahia uliposema uko tayari. Umeamua kuwa Muislamu saa hii?
Kabla sijaamua, na mimi naomba hivi nipewe Qurani ya Kiswahili yenye nakuwa naweza kuwa nasoma naelewa.
Qur'ani ya Kiswahili tunakupa na mwalimu wa kukufundisha pia tunakupa. So usiwe na wasiwasi, madarasa iko, hao ndo wafadhili wa kusoma kwenu. Utasomeshwa bure bilash, hakuna kitu utalipishwa. Masomo ni free, bora upate time usome dini. Uko tayari saa hii?
Niko tayari.
Waislamu takbir! Haya, onyesha moja, shika kwa mkono wa kulia, onyesha moja. Haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Ashhadu al la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba
Nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba
Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume mtukufu wa Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume mtukufu wa Mungu.
Waislamu takbir! Ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Majina yako mengi, au tukutajie?
Ali
Ha?
Muhammad.
Ungependa kuchukua Muhammad? Waislamu takbir! Utakuwa unaitwa Muhammad. Waambie hawa Wakristo bye bye.
Bye bye.
Mwambie nimehama huko. Takbir! Chukua kiti yako kuja upande huu sasa. Haya, mpe huyo huyo amefurahi huyo. Mpatie rafiki yangu amefurahi. Rafiki yangu songa huko sasa. Haya, songa huko. Haya, kaa hapa. Apatikane Muislamu kwanza amnunulie kanzu yule rafiki yetu. Amesilimu mashaallah Muhammad. Anaitwa Muhammad. Apewe kanzu inshallah. Mtu mmoja anunue kanzu. Ah, mashaallah. Ya kabisa gale hal qof kabisa usoo galo. Aniga ka kala la hadli rabaa. Mtu mmoja nani atanunua kanzu? Apate ya baraka na hiyo kheri na hiyo. Tayari.
Nafikiria bado nafikiria,
Unafikiria bado? Na umefikiria sana.
si saa hizi nafikiria
Umepata swali ya kuuliza? Wewe bwana ameuliza maswali.
ile swali yenye nilikuwa nataka kujua ishajibishwa hapo.
Ishajibiwa tayari.
Yeah,
Kwa hivyo saa hii hauna objection.
sasa niko sawa.
Kwa sasa sikuwa Muislamu, shida iko wapi?
Ati
Siwe Muislamu sasa, shida iko wapi? Kama kila kitu imejibiwa, hauna shida yoyote, sasa si ujoin.
ndio nitafikiria baadaye.
Ama ni wewe mrembo anakupeleka mbio, hebu mpatie tumuulize na yeye. Labda unaogopa kwa mbio usisilimu, mpatie. Dada, unajua wasema wazungu ladies first eh? Sasa unaonaje wewe Muislamu? Huyu atakufuata. Kitu rahisi sana, very simple. Eh? Au mnataka kushauriana kidogo?
Naomba muda tushauriane.
Yeye wewe na yeye.
Kwangu mimi kusilimu si shida, familia ni Waislamu, hata jina yangu ni ya Kiislamu.
Wako huko familia ni Waislamu. Jina unaitwa nani?
Hadija Yusuf.
Hadija Yusuf. Hadija Yusuf. Wewe unajua utapata thawabu ukimleta huyo bwana. Silimu na ulete huyo bwana. Huyo bwana na yeye na wewe msilimu. Mnaishi wapi?
Komarock.
Eh?
Komarock.
Komarock. Komarock tayari? Mtafundishwa huko. Kwa hivyo muamue tu. Kama ukiamua wewe sasa hivi story inaisha. Uko tayari?
Mimi nitamconvince basi.
Sasa wewe ingia kisha uende mconvince. Ama sio hivyo Waislamu? Eh, ndio hivyo. Unasemaje sasa? Hadi yatafanya ustadh.
Ningeomba niulize swali
Uliza.
Nikisilimu sasa hivi, unajua hii ndio imekuwa tatizo kati yangu na mzazi. Nitabadilisha hii nywele, nitafanya nini yani? Hii nywele nitainyoa.
Yaani una nywele unyoi, nywele yako iko sawa. Kinachotakikana sasa unapata buibui, sawa eh? Nywele haina tatizo, nywele yako iko sawa. Inachotakana sasa unavaa ile niqab. Si unajua umetoka Mombasa Coast huko, unavalishwa ile niqab yako ya kufunika hiyo nywele isionekane na wanaume wengine isipokuwa mume wako tu. Umeelewa eh? Nywele ni urembo, imetakikana ionekane na mume wako peke yake. Mwili pia unafunika, unavaa zile buibui na hijabu. Sasa ukifika nyumbani hiyo unatoa na buibui unatoa. Ni wewe na mume wako mtajua wenyewe tuko. Unasemaje sasa? Ah? Tayari eh? Haya, kuwa Muislamu ni very simple. Wewe mwenyewe unajua wazazi walikuwa ni Waislamu, ni kupiga shahada. Unashika kwa mkono wa kushoto, kisha kulia unaonyesha moja. Unashuhudia, unashahadia kuwa Mungu ni moja, kisha unakuwa Muislamu. Mume wako sio lazima, yeye akiamua kuwa Muislamu ukamleta pia yeye. Umeelewa eh? Umenifahamu vizuri eh? Lakini muhimu ni nyote muwe Waislamu. Muhimu ni nyote muwe Waislamu, kwa sababu mtazaa watoto ambao ni Waislamu. Kwa tayari sasa
Si kama atanikubalia.
atakukubalia, mpatie. Mpe akukubalie, mpatie. Haya, Mwenyezi Mungu anasema rijalu qawamuna ala nisa. Haya, mpe ruksa mke wako awe Muislamu, yeye ako tayari, wewe mpatie ruhusa, sawa? Hapa hapa tunamaliza, na hakuna kufunga ndoa. Ndoa tayari mnayo, si nyinyi mwanasara? Hakuna ndoa ingine, hiyo hiyo imepita. Ama hamjafunga ndoa?
Bado.
Hapa tunawafungisha ndoa hapa hapa, tunawapigisha nikahi. Mkitoka hapa mnatoka nyinyi ni mume na mke wake, mnapigishwa nikahi tu, na kama sio hapo mtatuambia ni wapi. Na katika ndoa ya Kiislamu ni radhi ya wazazi patikane, wazazi waseme binti yetu tumekupa. Baada ya hapo inafungishwa nikahi. Onyango, wewe una mke wako na kama state tunakujua, tulia. Sasa tayari sio dada ashaamua, ako tayari, ruksa kwako tu, na wewe uko tayari, ushatoa ruhusa.
Itabidi tujadiliane kwanza.
Ruhusa ushatoa, yeye ako tayari kuwa Muislamu saa hii. Ruhusa ushatoa,
Nasema kujadiliana, itabidi tujadiliane kando.
sisi na nyinyi kando,
Tutajadili kando.
yaani nyinyi wawili na sisi walimu tukae kando, ambayo sio public. Ukisema hivyo pia tuko tayari,
Sisi pekee yetu.
nyinyi peke yenu pia muongee, kisha
Tu
haya tokeni muongee pale, haya tokeni muongee pale.
siku zingine nasema.
Haya, nasema hivi, nyinyi wawili mwende pale, muadhara ikisha mtuletee majibu. Kama mmeamua kuwa Waislamu, mpatie huyo. Kaeni pale kwa zile mattress kule, nyinyi wawili muongee, lakini ni la ikraha fi din. Khadija, una majukumu wewe, huyu asiposilimu unaenda motoni. Mimi nakwambia muongee pale saa hii, muamue, mjadiliane. Kama mmeamua kusoma kwenu na kila kitu, Waislamu watasponsor. Waislamu takbir, takbir. Haya, mpatie Abu Jahal niongee naye, ama ni Daudi? Ngoja kidogo, kuna Daudi, kuna Abu Jahali, kuna mtoto wa Abu Jahali na kuna Onyango. Sasa tunaanza na nani? Kuna mgeni, wacha tuanze na mgeni.
Tuanze na mgeni.
Wacha tuanze na mgeni, mpatie. Haya, Waislamu takbir, takbir.
Sasa tatizo liko wapi?
USA, Michigan, mwaka 1884.
Wewe Bwana Anwar, kidogo kidogo kidogo.
Haya, tushakuelewa. Uliza swali.
Na mimi nimekusahau, wewe unaitwaje?
Mimi sina jina, uliza swali.
Hauna jina eh?
Unaniambia Anwar unaitwa nani? Angalia.
Wewe Muislamu Mkristo?
Wewe fanya hivi,
Subiri kidogo. Unajua umenihoji pia mimi nakuhoji.
nasema hivi, Onyango, nasema hivi, kati ya mgeni na mwenyeji yupi huwa anatambulisha mwenzake?
Ndio kidogo wewe sijauliza tu. Kati ya nani?
Mgeni na mwenyeji.
Inategemea wako wapi.
Angalia huyo. Yaani unaingia kwa bedroom yangu unataka kunifundisha.
Hapa ni uwanjani.
Sasa Ni hivi, mimi ni Muislamu, mwongozi wa hii muhadhara ni dai, nisikize vizuri eh?
Wewe ni Muislamu? Angalia sijasikia vizuri.
Nasema hivi, mimi ni Muislamu kama vile Muhammad.
Dhehebu gani?
Huyo dhehebu gani? 310 Qur'ani, sikiliza, wala tamutunna illa wa antum. Sasa anauliza dhehebu gani? Kwa sababu nimemuuliza yeye ni SDA, anauliza yeye ni madhhab gani? Soma hiyo, ya ayyuhalladhina amanu.
Inasema hivi,
Kisha inasemaje haya?
inasema nyinyi ndio umma bora.
302 ama 103.
302, 303. Haya, sadakta. 303 inasema nashikamaneni
Mwenyezi Mungu anasema shikamaneni.
kwa kamba dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msiachane, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu.
Endelea. Aya ngapi unasoma?
103,
Aenda 102.
102 inasema enyi mlioamini,
Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini,
mcheni Mwenyezi Mungu kama inavyopaswa kumcha,
taqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu kama inavyopaswa kumcha, wala tamutuna, wala msife.
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu.
Mnakuwa nani? Mpe mchungaji, naambiwa mimi usife isipokuwa umekuwa nani?
Andiko. Hii andiko nakwambia kwamba haijasema dhehebu gani Muislamu, lakini haijasema dhehebu.
Jibu kama ilivyoandikwa, usiwe mbishi eh?
Muislamu nimetaja.
Enyi mlioamini, nisikize basi, naweka haya sawa.
Sasa hata tuingie kwa swali. Haya.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu wala msife isipokuwa mmekuwa nani?
Waislamu, haijasema dhehebu gani lakini Waislamu ndio dhehebu hajataja.
Oh, Waislamu. Kwa hivyo kitu muhimu wa nani?
Sio kitu muhimu, kuna madhehebu yako.
Nani ameanzisha madhehebu?
Labda ukitusaidie sijui, maana ni mengi sana.
Sasa huyo alianzisha madhehebu.
Wacha tuingie kwenye swali. Haya, hakuna shida, toa.
25:4 Matendo ya Mitume. Anauliza hajui.
Sasa madhehebu ni ya Kikristo ama ni ya Kiislamu?
Mashaallah, yala sote bibi harusi.
Hapana, wacha mic.
Tuendelea katika hawa.
Mbona mnakuanga na Hakuna shida.
Vaa hiyo.
Hii madhehebu ya Kiislamu ndio
Mashaallah.
Haya,
Nimemuuliza nani ameanzisha hizo madhehebu?
Oh. Sawa soma. Ya Kiislamu eh?
Madhehebu ya Kikristo tunaongelea ya Kiislamu gani? Soma hiyo.
24,
Kwani ni Biblia ni ya Waislamu? Soma hiyo.
24 4, 24:5, Matendo ni Mitume.
24:5 Matendo ya Mitume.
Haya, sadaka inasema kwa maana tumemwona mtu huyo mkorofi,
Inasemaje? Kwa maana wamemwona Paulo kwanza ni nani?
mkorofi,
Kwanza Paulo ambaye ni huyu mwalimu wake Paulo, nabii wa huyu Onyango. Kwanza Wayahudi wamemwona ni mkorofi,
mwanzilishi wa fitna,
tena ni mwanzilishi wa nini Waislamu?
wa fitna.
Fitna, mfitini, ndo ameanzisha Ukristo. Endelea.
Inasema kwa Wayahudi wote,
Kwa Wayahudi wote, yeye ndo ameleta fitna ya Christianity. Endelea.
kwa Wayahudi wote duniani.
Endelea.
Inaendelea kusema tena ni kichwa cha madhehebu, tena ni kichwa cha madhehebu, tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanazarayo.
Naam. Ati nini? Ati nini? Oh, kumbe madhehebu ya Kikristo mwanzilishi wake alikuwa ni mkorofi tena mfitini, jina lake Paulo.
Alafu Anwari, naomba Anwari kidogo, wacha niulize swali lileta.
Hiyo nimemaliza. Swali iliyokuleta, uliza swali iliyokuleta.
Alafu la pili
Mashaallah, mashaallah. Waislamu takbir. Mashaallah. Sasa anakaa Al-Habib Haji Onyango, ile siku utakuja kufanana na huyu. Haya, mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Sasa bwana Anwari, wacha tuingie kwa swali.
Haya,
Sawa eh?
naam.
Na hujanipatia madhehebu kwa Biblia wakati wa Kiislamu hakuna. Sijajua, wacha tuachane na hiyo.
Kiislamu hakuna madhehebu, iko kwenye Ukristo.
Tuingie kwenye ya vijana, unajua ipo andiko mingi sana.
Swali yako.
Nyingi sana. Swali ndio hili bwana Anwari. 36 aya 6 Qur'ani.
Haya, mpe asome.
Alafu hii mic naomba muwe na upendo.
Pamoja na upendo.
Wewe ukija kwangu nakupa mic 1 hour, lakini hapa naona unajua kiusomi unapatia mtu muda.
Ungekuja mapema. Kama unataka upendo ungekuja mapema.
Sawa eh? Hata kama ni mapema.
Wewe unakuja 6 kisha unataka upendo. Hiyo.
Sio eh?
Inataka kuadhiniwa.
36.
Asome. Mpe huyo asome, soma hiyo.
Aya 36:6 inasema ili waonye watu ambao hawakuonywa wa baba zao
Ili waonye watu ambao hawakuonywa baba zao na wazee wao.
wazee wao. Inasema basi wao wamekuwa
Basi haya imeadhiniwa. Ana bahati huyu mtoto.